Lakini pia kamati kuu ya maandalizi chini ya uongozi wa The Look Company Limited kwa kutupa heshima na kuandaa mashindano ya urembo ya kanda ya Ziwa ambayo kwa mwaka huu yataitwa Kalambo Falls Miss Lake Zone 2018. Kama wote tunavyotambua, mashindano ya urembo ni mashindano ambayo yanalenga hasa katika kumuinua binti wa Kitanzania katika kutimiza ndoto zake za kimaendeleo katika jamii inayomzunguka. Ukizingatia kauli mbiu ya mashindano ya kitaifa ya Miss Tanzania 2018, urembo na kazi kwa maendeleo ya jamii. Hivyo basi ni mashindano ambayo yanahusisha urembo na maendeleo ya jamii zinazowazunguka vijana wa kike wanaoshiriki mashindano haya. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama Jembe tumeipokea nafasi ya kuandaa mashindano haya kwa heshima kubwa kutokana na ukubwa wake, lakini pia umuhimu wa mashindano haya katika kuisaidia jamii ya wanakanda wa Ziwa, hasa ukizingatia sisi ni wadau wa maendeleo ya wakanda ya Ziwa kwa ujumla. Hivyo basi, kwa kutambua umuhimu huo na Watanzania kwa ujumla katika kufanikisha adhima ya serikali yetu ya kukuza utalii wa nchi, tumepata nafasi ya kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii nchini kupitia Wakala wa Misitu Tanzania TFS kuhusisha mashindano yetu ya kanda ya Ziwa na kukuza sekta ya utalii nchini, hususan eneo la maporomoko ya Kalambo, Kalambo Falls yaliyoko katika mkoa wa Rukwa. Hivyo basi ni fursa kipekee pia kwa wanakanda ya Ziwa kupata nafasi kupitia mashindano haya kuweza kutumia fursa hii kutembelea na kutangaza utalii wa nchi yetu. Ni matumaini yetu kupitia shindano letu la mwaka huu washiriki watapata nafasi ya kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii na maliasili zetu za hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, napenda kuwataarifu kwamba shindano la kumsaka mrembo wa kanda ya Ziwa Kalambo Falls Miss Lake Zone 2018 linatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 8 2018 katika ukumbi wa nje Rock City Mall kuanzia saa 1 jioni. Shindano litashirikisha warembo 15 kutoka katika mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa, yaani Mwanza, Mara na Geita, ambapo mshindi wa mashindano hayo Kalambo Falls kwa muda wa mwaka mzima, ambapo atafanya kazi mbalimbali akishirikiana na Wakala wa Misitu katika kuinua utalii wa nchi. Mshindi wa pili atapata seti yenye thamani ya milioni 5, seti ya sofa set. Mshindi wa tatu atapata zawadi yenye thamani ya shilingi milioni 1 fedha taslimu, na mshindi wa nne atapata shilingi 300,000 fedha taslimu, na mshindi wa tano atapata shilingi 200,000 fedha taslimu. Washindi wengine wote watapata kifuta jasho cha shilingi 100,000 moja, yaani kuanzia mshindi wa sita mpaka mshindi wa 15. Aidha, mshindi wa kwanza ambaye atakuwa ni kidedea ataibuka na gari aina ya Passo yenye thamani ya shilingi milioni 8. Ndugu waandishi wa habari, nachukua nafasi hii basi kuwakaribisha wote katika tukio hili, hasa wanakanda ya Ziwa kushuhudia warembo walioandaliwa vizuri na kamati ya maandalizi wakichuana vikali katika kumsaka mrembo wa kanda ya Ziwa Kalambo Falls Miss Lake Zone 2018. Tukio zima litapambwa na burudani mbalimbali toka kwa wasanii mbalimbali kama Dogo Janja, Ruby, Barnaba na Skylight Band. Kutakuwa na ugeni maalumu na watu mashuhuri kama Jacqueline Wolper, tutakuwa tuna Irene Uwoya, Lemutus na watu wengine mashuhuri kutoka katika mikoa ya kanda ya Ziwa, bila kusahau burudani toka kwa Jembe DJs na wasanii mbalimbali chipukizi toka kanda ya Ziwa.
Ni kwamba mpaka dakika hii bado tuna ile uteuzi wa majaji. Hatujawa bado na majaji rasmi, na mkumbuke shindano ni kesho kutwa. Lakini kwa nini mpaka leo hatujapata majaji? Kwa sababu kila jaji ambaye tunakuwa tunamwangalia tunaona labda kuna kitu fulani kinakuwa hivi. Na uzuri ni kwamba waandaaji ambao ni Jembe ni Jembe wenyewe wamekaa pembeni.
Kwa hiyo kuna wadau ambao wamepewa kazi maalum ya kuselect majaji ili kutoa minong'ono ambayo inaweza ikaenea huko kanda ya Ziwa. Lakini kingine, mashindano haya yamekuwa kama hivi, hadhi yake imeshuka. Sasa tunaipandisha vipi hadhi ya haya mashindano? Cha kwanza lazima tutende haki. Lakini cha pili lazima tuhakikishe kwamba mashindano haya zawadi inayosemwa ikiwa ni paso mpya ya milioni 8 iwe ya milioni 8, ikiwa ni sofa set mpya iwe mpya. Na hivi tumevizingatia vyote, ndio maana tumeita waandishi hapo kwanza mjue zawadi, lakini tunawaahidi kwamba yoyote atakayechaguliwa siku ya tarehe 4 hatokuwa ni mtu ambaye amepangwa, kwa sababu mpaka sasa hivi sisi kama waandaaji tukishirikiana na wadau ndio tunatafuta majaji. Unajua zamani ilivyokuwa ni kwamba mimi naandaa, mimi mwenyewe nasema fulani atakuwa jaji, fulani atakuwa jaji. Lakini kwa utaratibu huu kwa Jembe FM sasa hivi haipo. Majaji tuna select kutumia watu ambao tunajua ni wataalamu zaidi wa haya mambo.
Pia tukumbuke mratibu mwenyewe mkubwa Basila atakuwepo pia na yeye katika wale miongoni mwa majaji. Kwa hiyo nahisi kila kitu kitaenda sawa. Sidhani kama mwaka huu Miss Lake Zone kutakuwa na kelele au kutakuwa na tatizo lolote kuhusu zawadi.
Kikubwa kwetu sisi ambacho tunaweza tukakisema au kuambia wadau ni kwamba wasione mashindano haya au wasione kitu hiki kinachoandaliwa ni kama kwenda kinyume na maadili vile ya Kitanzania kama ilivyozoeleka. Lakini hii ni sehemu mojawapo ya kuweza kuonyesha kama kulivyo na football, kulivyo na netball leo hii, kulivyo na volleyball na kadhalika, na hii ni moja ya sehemu ya ajira kwa mabinti wa Kitanzania. Na tunafanya hivyo akitoka pale tayari Miss ambaye atakuwa ameshiriki vizuri na amechaguliwa na amefaulu, kama alivyotoka kusema mwalimu hapa, wametembelea vituo vya watoto yatima, wameenda polisi, wamejifunza masuala ya polisi jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa tunategemea wakoe mabalozi kule, na pale anapokuwa amepata yale mafanikio ni yeye pia kuweza kurudisha shukrani kwa hawa ambao amewacha huko na ametembelea vile vituo na ameenda kwa wanajamii husika na ameweza kujifunza changamoto za pale. Sasa anapokuja kupata nafasi anaweza akafanya kitu gani? Nini ambacho anaweza kikizungumzia? Nini ambacho anaweza akawatetea wale ambao ameona? Kwa hiyo wadau wote sisi tunasema kwamba waendelee kuisupport Tanzania hii na waendelee pia kutupa support na waendelee kuwapa support pia mamisi ambao wana lengo zuri na wanajitihada na wanajituma katika kuibeba Tanzania hii.
Asante. Kwa majina naitwa Sharon Headlam, ni mshiriki wa Miss Kanda ya Ziwa 2018 nikiwakilisha mkoa wa Mwanza. Mimi napenda kuahidi kwamba gari hili linabaki Mwanza. Kama ambavyo limepakiwa katika mkoa wa Mwanza na mashindano yanafanyika katika mkoa wa Mwanza, basi lazima ushindi ubaki Mwanza. Na mimi kama mshiriki kutoka Mwanza nitawakilisha Mwanza na Kanda ya Ziwa katika mashindano ya Miss Tanzania. Vigezo ambavyo wanaviangalia kwa ujumla, Miss kwanza lazima awe ni mtu ambaye anajiamini, ana confidence ya kutosha, lakini pia mbali na hiyo ni mtu ambaye anauelewa kuelezea masuala mbalimbali ambao unajua kwenye Miss pia kuna kuuliza maswali. Kwa Miss ambaye anajua kujieleza vizuri mbele za watu, mwenye kujiamini na mwenye muonekano mzuri, na pia mwenye kusmile vizuri, mwenye smile ambayo ni real smile.
Kwa upande wangu mimi nimejiandaa vizuri na mashindano haya na ninawaahidi watu wa Geita wategemee mambo mazuri, ushindi, na hili gari ni lazima Jumamosi linarudi Geita.
Nimejiandaa vizuri sana katika mashindano ya Miss Kanda ya Ziwa kwa sababu najiamini na ahidi mkoa wa Mara kwa nitarudi na hili gari waje wanipokee kijana wao. Asanteni.